Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Na tunafurahi sana leo kuwa na wewe kwenye event ya BE CONNECTED hapa FPCT Kurasini. Kwanza ni nyumbani kwako, tunashukuru sana kwa kutukaribisha.
Tumefurahi kwamba mmekuja na tumefaulu kuwa na event kwa mara ya kwanza, imekuwa nzuri sana. Tunamshukuru Mungu.
Naam, asante sana mchungaji. Sasa mimi naomba utusaidie na yule ambaye anakutazama pia aweze kupata mawili matatu ya hii event ya BE CONNECTED. Nini madhumuni yenu haswa mlipokuwa mnafikiria kufanya hii event, maono yenu haswa yalikuwa ni nini?
Maono yetu ya BE CONNECTED ni kuwainua watu kutoka katika hali duni ya kimaisha, kupandisha viwango vyao vya kimaisha. Na kama unavyoona hilo neno BE CONNECTED, lengo lake dhumuni ni kwamba kuunganishwa kwa ajili ya kupandisha watu maisha, ndio hasa dhumuni na maono. Kwa maana tulivyoanza, tumeanza rasmi mchakato wa kuanza kuinua maisha ya watu. Nchi yetu tatizo lake kubwa ni ujinga. Alisema tangu Mwalimu Nyerere alitangaza maadui watatu, sijajua kama wao walikuwepo, lakini katika hao maadui watatu ambao Mwalimu Nyerere aliwatangaza, mojawapo ni ujinga. Kwa hiyo kwa sababu hata Wakristo na watu wengine wanaishi katika jamii yetu, ujinga unaweza kuwa tatizo. Kwa hiyo BE CONNECTED imelenga kuleta maarifa, ufahamu namna gani unaweza kutumia rasilimali zilizopo nchini na kuinua maisha yako.
Naam, asante sana mchungaji. Leo kwenye hii event ya BE CONNECTED tumeona asilimia kubwa ya watu walioshiriki ibada hii au asilimia kubwa ya watu makundi rika walioshiriki sana platform hii ni vijana. Na ni kweli kwamba watu wazima au baba zetu mama zetu wametususa sisi vijana kwamba wanaona injili ya zamani si kama ya sasa, au ni nini hapo? Kwa sababu ukiangalia matukio mengi sana yanayohusu vitu kama hivi, program kama hizi au program za kusifu na kuabudu nyingi, wanaohudhuria kwa asilimia kubwa huwa ni vijana. Kuna tatizo gani hapo katikati? Naomba tusaidie kwa hili.
Kwanza ningesema kwamba inawezekana hakuna tatizo au ukafikiri kuna tatizo, kwa sababu unapoongea swala la fursa za kimaisha, kwa sehemu kubwa wenye changamoto ni vijana. Kwa hiyo watu wazima pia, ingawa walikuwepo wachache kama ulivyowaona, na walikuja tu kwa sababu wanataka kusikia kuna kitu gani kipya, lakini unajua kwa nchi yetu na jamii yetu changamoto kubwa ni wenye changamoto kubwa ya fursa ni vijana. Wamemaliza vyuo, wengine bado wako vyuoni, hawajui watapata wapi nafasi, watafanya nini. Kwa hiyo ndio maana katika matukio kama haya wanakuwa wanachangamka zaidi na wanakuwa tayari, na vijana unajua wako energetic, yes, hawachelewi, mara moja ukitangaza wameshafika.
Energetic.
Watu wazima najua watakuja baadaye sana katika matukio ya mbeleni.
Na la kuongezea kwa anayekutazama kwa sasa kuhusu event ya BE CONNECTED, je, tutegemee msimu ujao BE CONNECTED au tutegemee tena platform nyingine mpya ambayo mtaianzisha?
BE CONNECTED hapa tumeanza moja kwa moja. Hatujaanza, hatuzimi, hatuna season.
Ambipu bipu nyinyi.
Hatubipu bipu. Hapa tumetangaza BE CONNECTED, tutakutana mara moja kila mwezi, Ijumaa ya katikati ya mwezi, mwezi wa 8 tarehe 12 tunakwenda, tunaendelea kutoka pale tulipoishia. Kama wale waliofuatilia, kama hujafuatilia nenda kwenye YouTube FPCT Kurasini utapata yote yaliyofundishwa. Nenda kwenye Instagram B_connected 22 utakutana na yote yaliyofundishwa leo, na mwendelezo utaendelea kutoka pale tulipomaliza. Kila mwezi tutakutana katikati ya mwezi Ijumaa jioni kwa ajili ya kupata madini ya kuinuka kiuchumi.
Kwenye makanisa mengi sana, baba zetu wa kiroho, mama zetu wa kiroho, mmekuwa mkitusema sana vijana kuhusu swala la mavazi. Je, hii kwako imekaaje kwenye swala la mavazi hasa katika nyumba za ibada kama hivi?
Swala la mavazi ni changamoto katika jamii ya leo kwa sababu kubwa mbili. Swala la mavazi ni changamoto kwa sababu kwanza, hawa watu wazima unaowaongelea na vijana kwenye mahusiano ya jamii tunasema kuna kitu kinaitwa generation gap. Wazee wanatamani dunia yao ingeendelea wakati hawajui kumbe vijana dunia hii ni nyingine. Kwa hiyo hiyo tunaita generation gap. Kwa mimi, kwa sababu mimi nashughulika na vijana na wafahamu, ni vizuri kuelewa ulimwengu wa vijana pamoja na ulimwengu ule. Tunachokifanya ni kwamba tunakubali mabadiliko ya kitamaduni, mavazi ni tamaduni, lakini tunakwenda, wazee wanataka tuende polepole, vijana wanataka kwenda kwa kasi, mara moja wanataka kuvaa kama wanavyovaa kule Western. Tunasema hapana, msiende huko, lakini twendeni polepole. Kikubwa kinachotakiwa, hata kama mavazi yatabadilika, lazima mtu ajihifadhi. Hata kama atabadilika katika mavazi, lakini bado star inatakiwa ibaki. Huo ndio msimamo wangu, ya jisitiri, hilo ni jambo la muhimu zaidi.
Ajisitiri.